Uchaguzi mkuu wa mwaka huu ulishuhudia maafa ya watu watano na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu za zaidi ya watu 20 wakati wa kampeni. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la Independent Medical Legal Unit almaarufu IMLU lililochunguza uchaguzi huo. Kulingana na ripoti hiyo, kulikuwa na visa 115 vya ghasia vilivyoripotiwa katika kaunti 41. Miongoni mwa visa hivyo, visa 21 vilihusisha ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na maafa ya watu watano. Hata hivyo, ripoti hiyo imebaini kuwa uchaguzi wa mwaka huu ulishuhudia visa vichache vya ghasia ukilinganishwa na chaguzi za awali. Hata hivyo, kati ya mwezi wa Januari na Novemba mwaka huu, IMLU ilinakili visa 224 vya ukiukaji wa haki za kibinadamu uliotendwa na asasi za usalama nchini. Visa hivi vilihusisha maafa 75, kutekwa nyara na kupotea kwa watu 10 na visa 113 vya watu kukamatwa na kuteswa. Aidha, ripoti hiyo ilibaini kuchipuka kwa ghasia kati ya raia, kuwindwa kwa maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC na visa vya maafisa wa usalama kutotekeleza kazi yao bila sababu.